Nilivyobahatika tu kuondoka pale, nilikimbia hata nyuma sikugeuka. Kuja kutahamaki nyumbani, kumbe zile kadi niliziangusha pale pale, ila jinsi ya kuzifata sikuweza. Unadhani nilikuwa na hamu tena ya kuzifata? Yaani hamu iliniisha kabisa. Hivi ninavyoongea na wewe bado nachechemea. Yaani Baraka kanitegua mguu kwa kweli. Najuta kumfahamu Baraka. He, pole Aisha jamani. Yaani huyu Diana da, sikutegemea kama angefanya kitu cha namna hiyo jamani. Pole sana Aisha. Asante. Nisamehe, maana Ana naye aligoma kuja bila kadi. Ila nilimuuliza Latifa kama atakuja ili apitie hapa nyumbani, alisema na yeye hajapata kadi. Eti Diana kamwambia aje kuingia ukumbini na ndugu wa kiukeni. He, jamani huyu Diana ana nini jamani da? Kumbe ndio ujinga aliyokuwa anaufanya huo. Mimi si nilimpa kadi za kupeleka sehemu husika jamani. Ndiyo hivyo basi. Amanda hakupenda kabisa alichoeleza kuhusu mdogo wake. Basi akaagana na Aisha na kujaribu kumpigia simu mdogo wake, ila hakumpata hewani. Alijikuta tu akiongea mwenyewe. Mjinga huyu, sijui huwa anawazaga nini jamani. Basi pale Peter alimsogelea mke wake na kumtaka aache jazba na afikirie maisha yao tu kwa muda huo. Diana naye alifika nyumbani kwao na kumkuta mama yake amevimba kwa hasira. Hivi wewe Diana, unaweza kusema ulikopitia baada ya kutoka kwenye sherehe ya dada yako? Ulipitia sehemu gani ambayo ilikufanya mpaka uzime simu? Mama, mimi nililala kwenye gari. Ulilala kwenye gari? Gari gani? Usiniletee ujinga mimi. Sijui unaniona mimi ni mtoto mwenzio? Nayajua maisha kushinda wewe. Haya, nimepigiwa simu na wale wanakamati kuwa wamekukabidhi 100,000 jana. Zilete hizo pesa sasa hivi. Mama, jamani hata sijaingia ndani. Ujinga sitaki. Leta hiyo 100,000. Basi Diana akatoa 70,000 na kumkabidhi mama yake, kwani ndiyo aliyobakiwa nayo. 30,000 imeenda wapi? Mama, naomba muda kidogo nitakuelezea vizuri. Diana, usifanye masihara na hela ujue. Basi Diana alimwacha mama yake akiongea nje, kisha yeye akaingia ndani na kwenda kujifungia chumbani kwao moja kwa moja. Basi Diana alimwacha mama yake akiongea nje, kisha yeye akaingia ndani na kwenda chumbani kwao moja kwa moja, chumba ambacho alichokuwa akiishi yeye na dada yake Amanda. Kwa hiyo kwa kipindi hiko ndiyo alibakia yeye mwenyewe kwenye chumba hiko. Na baada ya hapo alienda kuoga na kurudi na kuweka simu yake kwenye chaji. Na baada ya hapo akaamua kulala. Hakupenda sana kujipa mawazo ya kusemwa. Ikiwa Baraka kamfurahisha, kwa hiyo yeye katika maisha yake ni kufurahiwa na Baraka tu ndiyo kitu chema kwake. Basi jioni alitoka nyumbani kwao na kwenda kumwangalia Baraka, maana huwa anapenda kumuona tu. Basi Baraka alitoka ila alimfokea Diana.
Mambo gani haya? Si nishakwambia usio unanifuata nyumbani? Mbona husikii wewe? Nisamehe Baraka. Halafu masuala ya kujitangaza kwa kila mtu kuwa una mahusiano na mimi sitaki. Ukitaka tuishi kwa amani, mahusiano yetu yaishie huko huko kwenu. Sawa Baraka, nimekuelewa. Haya, umefuata nini muda huu? Nilikuja tu kukuona, maana moyo wangu unafurahi ninapokuona. Ah, nilijua hata umeniletea hela ya bia mbili tatu, kumbe hakuna lolote. Ila kesho kutwa nitakuhitaji Diana. Naomba tuondoke hapa, maana sitaki ndugu zangu wakuone kabisa. Sawa, ila kwa nini Baraka? Huwa hupendi ndugu zako wanifahamu? Diana, hao ndugu zangu sina amani nao kabisa, na wengi ni wanaume. Wataanza kukutongoza bure. Sitaki ufanye mazoea nao, wala uwe nao karibu, na wala wao wasijue chochote kuhusu mimi na wewe. Uwe unanipigia simu tu Diana. Sawa Diana? Haya, nenda basi. Basi kwa vile Diana alishamuona Baraka, kwa hiyo alirudi kwao na kulala tu. Kesho yao mama yao alimuita tena Diana na kutaka kujua ile 30,000 ilipoishia ni wapi. Ila kiukweli Diana hakuwa na jibu la kumpa mama yake, maana kama kumwambia ukweli ataanzaje kumwelezea kuwa ile 30,000 amempa Baraka na nyingine akalipia chumba cha kulala wageni? Anawezaje kueleza? Basi huyu mama aliamua amuulize kwa ukali sasa. Unajua Diana, usinitanie. 30,000 ni hela nyingi sana. Iko wapi? Mama, hata mimi mwenyewe sijui. Mjinga wewe. Basi mama yake alimnasa kibao cha nguvu. Diana alidondoka pale ukumbini kwao kwa muda huo. Mawazo yake alitamani tu Baraka apate makazi na aishi naye kuliko alivyokuwa anabanwa pale kwao. Alipokuwa njiani, basi akiwa njiani alimuona mwanamke mmoja na kumwangalia kwa makini. Alimuona ni yule mwanamke aliyemwachia dada yake ujumbe kwenye harusi yao. Basi akamfuatilia na kumshika bega. Yule mwanamke aligeuka na kumwangalia Diana. Kitu ambacho kilimshtua Diana ni sura ya huyu mwanamke, kwani alionekana muda mwingi akiroa machozi. Yaani ni kama mtu analia muda wote. Diana basi akamuuliza, wewe ni mtu wa aina gani ambaye kila muda unalia? Hapana, mimi silii, kwani unanifahamu? Nakufahamu ndiyo. Juzi tulikuwa wote kwenye harusi ya dada yangu, na nilikuuliza kuhusu kulia kama unakumbuka. Ah, nimekumbuka. Mimi silii, ila ni macho yangu tu ndiyo yana mtindo wa kutoa machozi. Sawa. Na vipi kuhusu ule ujumbe uliouacha kwa dada? Ulikuwa na maana gani? Yaani umemaanisha nini pale uliposema ndoa ya mashaka? Ah, subiri basi nifike hapo dukani, nitakuja kukueleza. Nisubiri hapa hapa. Basi Diana alimsubiri, kwani kiukweli alitamani sana kujua kuwa ule ujumbe wa ndoa ya mashaka ulikuwa na lengo gani. Ila alimsubiri sana bila yule mwanamke kurejea.
na kumfanya Diana aamue kwenda kumwangalia kwenye maduka ya pale pale karibu. Ila cha kushangaza hakumuona, na alihisi huenda yule mwanamke atakuwa kamtoroka, maana kumwambia amsubiri halafu asitokezee, ni lazima tu atakuwa kamtoroka. Basi Diana akaamua kumwangalia angalia na kuamua kurudi kwao kinyemela ili asionane na mama yake, kwani hakutaka kuulizwa kabisa kuhusu ile 30,000. Ila alipoingia ndani tu mama yake akamdaka tena, ila safari hii hakumuuliza kuhusu ile 30,000, ila alimuuliza kuhusu kadi ya wakina Latifa. Haya, kadi ya kina Latifa nayo ulipeleka wapi? Mama, Amanda alinipa kadi nyingi nikasambaze, na zote nimezifikisha. Ukiona hiyo haijafika ujue nimeghafilika mama yangu. Sikukusudia Latifa akose kadi. Kwani nani kakwambia? Alikuja hapa Latifa, na bahati yako hakukukuta mjinga wewe. Basi Diana alishukuru muda ule, maada ya hela imeisha na imeingia maada ya yeye kutopeleka kadi sehemu husika. Basi usiku wa siku hiyo ilikuwa ni usiku wa tatu kwenye ndoa ya Peter na Amanda. Muda huu Amanda alitaka kuwasiliana na mama yake kuhusu swala la Diana, kwani lilikuwa limemchefua sana. Ila Peter alimsogelea mkewe na kumwambia kuwa aache hayo masuala ya kupiga simu na wapumzike tu. Peter, mume wangu, sasa nitamwambia lini mama ili ajue mambo ya mwanaye? Utaongea naye kesho. Mimi nataka tulale mke wangu. Peter jamani, tunafanya kila muda kweli. Tunafanya asubuhi, mchana, jioni, kama dozi ya Panadol. Jamani mume wangu, hatupumziki kweli. Sasa na usiku tena jamani, nihurumie, tupate muda kidogo wa kupumzika. Yaani humu ndani hakuna kupika, hakuna kufua, ni kufanya tu. Jamani Peter.